Awe huru.
Shetani analenga nini kwa watu? Kazi ya shetani ni kufunga maisha ya watu. Kazi ya shetani ni kufunga watu. Ndio maana kama umekumbuka mjuma, tulisema kuna wakati fulani Mungu amemwachia shetani mamlaka ya kufunga hata watakatifu wa Mungu. Ba Ibrahimu walikufa, shetani akaenda ba emprisonner kule kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Manabii walifariki, bakaenda ingia uprison kule kuzimu. Lakini wao wale wote walisubiri uhuru wa Yesu, kama mimi na wewe ambao tunasubiri Yesu atuweke huru mchana wa leo. Habari za kuwekwa huru hazikuanza leo. Misio kabambi ya Yesu ni kwamba alikuja duniani kuwaokoa na kutafuta kilichopotea, wale waliofungwa, wale walioonewa, alikuja kuwaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuja kukomboa mwanadamu. Hakikisha ule mwanadamu awe wewe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alikuwa na mamlaka ya kufunga watakatifu walipokuwa wakikufa. Mwagano la Kale, ba Ibrahimu walifungiwa kule, banani wakafungiwa kule. Lakini Yesu alipokuja, sababu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema na waliofungwa niwatangazie uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja, cha kwanza Biblia inasema alipomaliza kazi pale msalabani Golgotha, alipokata roho, Biblia iseme kwamba alipanda mbinguni, akashuka wapi? Sababu misio yake ilikuwa gani? Kuwafungua walio. Akaanzia kwanza kuwatakatifu wake waliolala.
Amen.
Akashuka kuzimu. Biblia inasema akamnyang'anya shetani funguo, pazia la hekalu likafanya nini? Likapasuka. Wafu waliokuwa makaburini, Biblia inasema udongo ukatikisika, makaburi ikafunguka, ikawaachilia watu huru. Mchana wa leo, waliokuzika, waliozika maisha yako, makaburi yafunguke, yaachilie maisha yako na uwe huru, sababu Yesu anakutakia uhuru. Hautabaki kuonewa tu. Yesu tuliyemwamini ni mkubwa. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye katika dunia hii. Kama wanadamu wanaweza kutuendea kumadawa, wanafunga maisha yetu, wanafanya mambo ya kienyeji, wewe unafikiri kwamba Mungu ameshindwa? Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye katika dunia hii. Ndio maana leo uwe na uhakika ya kwamba iwapo maisha yako waliweka ndani ya kaburi, leo kaburi itapasuka. Leo kaburi itapasuka. Pazia itapasuka juu ya maisha yako na utaachiliwa. Mahali popote walifungia maisha yako, iwe kuzimu, iwe kwa wanadamu, iwe chini ya maji, Yesu akuweke huru mchana wa leo. Wewe ni mlozi na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama umekutana na Yesu, umeokoka, wewe unafikiri Yesu hawezi kukutosha mwalosi?
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hautakuwa mtumwa wa maneno.
Ndio maana funguo ya maisha yako iko katika kinywa chako, na leo utatamka maneno ambayo itakuwa funguo kwa maisha yako.
Maana tangu mwanzo Mungu anatuambia ya kwamba tutakuwa watumwa wa Kristo, watumwa wa haki ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Funguo ya maisha ya mwanadamu iko katika mikono yako.
Kama wanadamu walitamka ama wanadamu walisema maneno ya kukufunga, kumepita miaka na ukajikuta ukawa mfungwa wa maneno, ukawa mtumwa wao.
Bwana Yesu asifiwe. Funguo ya maisha yako haiko kwa mjomba, haiko kwa ndugu yako mwenye alienda Ulaya, hapana.
Acha nikwambie, hii neema ambayo iko kwa hii madhabahu, leo tutatamka maneno na maisha yako yatafunguka.
Haiko kwa mzazi, sababu mzazi anaweza kukulaani, lakini hata yeye hata neno la mwisho kwa maisha yako.
Leo tutatamka maneno na yale yote ambayo walisema juu ya maisha yako yatakuwa ya kwako.
Unajua watu ambao wameokoka na wangali wanaishi asili, ndio wanafikiriaga kwamba mzazi akisema manake na basi inaishia pale.
Shetani leo atarudisha kila kilichokuwa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Acha nikwambie, anayevunja asili ni Yesu Kristo.
Hii mambo niko nakwambia, usifikiri ni mzaha, haiko mchezo.
Sio kama pana mtu anaelewa hapa.
Na kama unataka ubaki mfungwa, tunakuangalia.
Mikataba walifanya kuzimu juu ya maisha yako.
Ndio maana nilikwambia leo usipojipata, jitafute namna ingine.
Kuna wengine wazazi wao walifanya mikataba kuzimu, Wakafunga maisha yao.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachokuomba tu, weka imani yako kwa Mungu.
Na wewe sababu umeamini ile mambo, ndio unakutana na maisha yako yamefungiwa kweli kweli.